Ziko.
Haya, mnajua mheshimiwa wenu anaitwa nani?
Eh.
Eh?
Honorable David Oiria.
Anaitwa nani?
David Oiria. Kwa kiwanja hapa ni Oria.
Hapa huyu, si mnamjua?
Eh, ndio huyu. Mbona unatuuliza eh?
Na unajua mimi kama Nuru Okanga huwa sisupport watu wakora, na support wale watu wako straightforward. Huyu mdozi ni mtu wako straightforward, na mkimpea hii ward atafanya kazi mzuri, kwa sababu mimi siwezi toka kule Kakamega nikuje nipige hapa PR, na mimi sipendi PR.
Eh, iko
Tumekuwa tukiongea naye kwa barabara, nikimwelezea venye anaweza panga panga watu kwa ground, na mimi nimemwambia ashike wamama kwa mkono, kwa sababu wamama ndio wanapiga kura.
Ma eh.
Wamama, mko tayari kutembea na mdozi wenu? Wamama ndio wanapiga kura. Mimi najua nyinyi vijana mnaweza piga tu hapa makofi, tena akiondoka mwingine akikuja mtapiga tena, mpige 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 mpige. Lakini mama akisema atakupea, hata kama ni saa 8 ya usiku atakuja, si ndio? Atatafuta mbinu mpaka aepe akuje akupee. So wewe mdosi, shika hawa mama mkono, hii safari iende mbele. Jambo la ya pili, mimi sijai enda fainali ya mtu mwenye aspirant nikaona watu wamejaza kiwanja kama leo, kumaanisha Busia mnapenda sport, lakini viongozi wenyu wamelala. Lazima gavana wa hapa afufue sport, na rafiki yangu nitamwambia na hata atasikia hii habari. Wewe Otuoma, angalia mambo ya sport isonge juu. Simarika anatoka hii Busia. Nyinyi mko na international nini kiwanja? Mko na kiwanja kweli? Sasa Otuoma, weka mikakati, jengea watu kiwanja. Nimeona watu wanacheza mpira kama ya Arsenal, wanagonga gonga gonga. Na mimi mdozi pamoja na hao wachezaji, mimi nitaongea na Toto Shimanyula. Mnamjua yule mdozi wa Mungu Homeboyz Kakamega? Tutatengeneza hapa siku ingine kitu mzuri next year, nimuite akuje hapa achukue vijana waende Homeboyz wacheze mpira. Hatuwezi cheza mpira ya local tunagonga gonga gonga kama kwa TV, na hatuko kwa TV na mko kwa TV. Sasa niambia hao vijana wangekuwa kwa carpet wangegonga kitu namna gani? Si wangeua? Si wangechinja? So mimi kama Nuru Okanga pia mimi na aspirant kule nyumbani, na pale nimeambia opponent, mimi sikuji kuwa namba 2, mimi nataka namba 1. Na hapa hakuna mchezo. Ukisimama mbele utajua Nuru Okanga ni nani. Niseme ama nisiseme?
Sema.
Niseme ama nisiseme? Jambo la mwisho mdozi, nyinyi watu wa Busia nataka kuwauliza, mko one term ama two term?
One time.
Ati?
One time kama mbaya kwenda.
Ati? Mko one term? Nyinyi wote mnasema one term? Hapo ndio niko one term. Na mimi huwa naongea venye iko. Nimeona yule mtu amesema ati hii nchi anataka aweke kama Singapore. Aenda asimame kule Singapore. Sisi hatutaki Singapore. Sisi tunataka baba alituacha tukielekea Canaan, na tunataka tuende Canaan. Mambo ya Singapore, abadilisha ID yake aende Singapore. Na mimi siamini kama watu wa Singapore wanaweza mchukua, kwa sababu Singapore haipendi corruption. Singapore inapenda corruption kweli? Singapore inaua kweli? Jambo la mwisho nataka niambie mandugu zangu hawa, kwa sababu wakivaa krauna, nimeona chifu hapa ako na discipline sana, anaongea na wananchi mzuri.
Watu wataenda.
Wakishavaa krauni wanaona wako juu. Nataka niambie polisi wawachane na wananchi, wasiranderande wakishika pombe huku ndani. Tuko pamoja nyinyi wananchi, polisi Kwa barabara washike majambazi. Mambo ya pombe wawachane nayo, kwa sababu hawa watoto mmesomea pombe. Wamama wetu wanakula pombe, wamama wetu wanaweka busa, na hiyo ndio inasomesha watoto. Sasa polisi wafanye heshima kwa pombe, waondokee, waende wadili na majambazi kule. Haya, jambo la mwisho, kwa sababu niko na mambo mingi sana. Mimi mliona Jirongo amekufa, si mnaona Cyrus Jirongo amekufa? Ati saa 5 jamaa ako Nairobi, saa 9 ako Naivasha amekufa. Hiyo ni ungwana kweli? Tumesema Jirongo lazima asikwe na tochi, na hiyo tochi itazima na wao, na wasiweke Everett, waweke Tiger. Tiger inaweka wiki moja imezima. Tuko pamoja? Nimeona watu wengine wanapinga. Wanapinga kwa nini? Kwa nini wanapinga Jirongo asizikwe na tochi? Lazima Cyrus Jirongo asikwe na tochi. Kama kuna mtu alimuguza tochi ikizima, hata yeye anafanya nini? Azime, si ndio? So mimi wenye baba Raila Amolo Odinga alikufa, mimi najua kukufa ni siku moja, na mwanaume anazaliwa siku moja na anakufa siku moja.
Simon Makonde.
Hawa watu wanashindwa wakinitishia tishia tishia mimi, hawa polisi officer, ati wewe unapishana na Ruto, ati wachana na Ruto, ati sijui ingia kwa serikali. Mimi siingii kwa serikali ng'oo, na siachani na Ruto ng'oo. Lazima Ruto afanye venye Wakenya wanataka, si ndio? Si Uhuru Kenyatta alijenga manyumba, mliona akikata mtu pesa? Sasa sio Ruto anajenga manyumba, ni nyinyi mnajenga manyumba wa Kenya. Mtu asiwadanganya ati anajenga nyumba, na kama ni ngumu, kama and arrest me. Niko tayari, niko na senior counsel Babu Owino, niko na senior counsel George Wajackoyah, niko na senior counsel Eugene Wamalwa, niko na masenior counsel wengi. So mimi sina wasiwasi nikiwa na masenior counsel. Na mdosi, wewe usiogope.
Eh, simame mara.
Wakikushika nipigie simu nitume masenior counsel wakuje pale kotini, kwa sababu hao watu wataanza kukusumbua. Wachane na hii kitu. Hii imeenda, sema imeenda, sema imeenda. So mimi sitawachosha sababu kuna wageni wengine. Nimeona pale rafiki yangu ambaye anafanya kwa ofisi ya governor ama ndio sijui deputy speaker.
Wewe hujui?
Deputy speaker, enda ukae chini na Otuoma umwambie atengeneze mambo ya sport. Hii Busia imelala na Busia ndio inafaa ikuwe the best kwa sababu iko kwa mpaka ya Uganda. Imelala, lazima tuamshe.